الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1439، katika darsa ya kitabu at-Tauhid للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulifikia babu من حقق التوحيد دخل الجنة بغير حساب. قال: وقول الله تعالى: إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين. وقال: والذين هم بربهم لا يشركون. قال العلامة الفوزان حفظه الله تعالى: مناسبة الباب لكتاب التوحيد. Kwa munasaba gani umewekwa mlango huu katika kitabu hiki, kitabu tauhid? قال أن المصنف رحمه الله لما ذكر التوحيد وفضله، mtunzi wa kitabu الإمام المجدد رحمه الله alipotaja tauhid na fadhila zake, nasaba an yadhkura bayana tahqiqihi, ikawa imeingiana vizuri na imenasibiana na kubainisha namna gani mtu ataihakiki hiyo tauhid, لأنه لا يحصل كمال فضله إلا بكمال تحقيقه، kwa sababu haiwezekani kupata ukamilifu wa fadhila ya tauhid mpaka uihakiki tauhidi kisawasawa. Wewe utaitekeleza tauhidi kisawasawa ndio upate zile fadhila zilizotajwa huko nyuma. Ni kama kwa mfano mtu akueleze fadhila ya jambo fulani, swala fulani ukiswali ajiri yake ni kadha na kadha na kadha kwa hadithi sahihi, ukamuuliza ni swali vipi, kwa wakati gani, kwa namna gani, ili mimi nangalao nipate nini hiyo fadhila iliyotajwa katika hiyo nas. Kwa baada ya kutaja fadhila za tauhid, ikawa imenasibiana kuwaeleza namna gani mtu atakuwa ni mwenye kuhakiki tauhid ili apate zile fadhila aliyotangulia kuzitaja. Qala babu man haqqaqa at-tauhid ay khallasahu وصفاه من شوائب الشرك والبدع والمعاصي. Nini maana haqqaqa at-tauhid? Maana yake Sheikh Al-Fauzan anasema kuitakasa na kuisafisha tauhidi yako kutokamana na uchafu wa shirk na bid'a na maasi. Dakhala aljanna, Huyo ataingia peponi bighairi hisabin, ay la muhasabata alayhi, haisabiwi mtu kama huyo, moja kwa moja ingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawli Allah ta'ala inna Ibrahima kana umma, hakika Ibrahim alikuwa ni mfano mwema. Umma ay qudwatan wa imaman mualliman lilkhairi, ni mfano mwema, kiongozi anayefunza watu khairi. Qanitan lillah, mnyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qanitan, alqunut dawamu taa, qunut ni kudumisha taa, daima kuwa mtiifu. Tena hanifan, muongofu. Alhanif almuqbilu ala Allah almu'ridu an kulli ma siwa. Hanif ni yule anayeelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuweka kando vyote visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa ibada zake zote azielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Walam yakun minal mushrikin, wala hakuwa miongoni mwa washirikina. Walam yaku asluha lam yakun, hudhifat an-nun takhfifan, ili kukhafifisha matamko haya ikaondolewa nun. Walam yakun minal mushrikin ay qad faraqa al-mushrikin bilqalbi wal-lisani wal-badani wa ankara ma kanu alayhi. Bimaana Ibrahim alijitenga na washirikina kwa moyo wake na kwa ulimi wake na kwa kiwiliwili chake, na akawakemea na kuwakataza yale walikuwa wakiyafanya watu wake. Na aya inayofuata, walladhina hum birabbihim la yushrikun, na wale ambao kwa Mola wao hawamshirikishi. Ay la ya'buduna ma'ahu ghayrahu, maana hawaabudu wengineo wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. المعنى الإجمالي للآية الأولى، maana ya kiujumla katika ile aya ya kwanza, أن الله سبحانه وتعالى يصف خليله إبراهيم عليه السلام بأربع صفات. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya sura An-Nahl amsifu mtume wake Ibrahim, kipenzi chake Ibrahim alayhi salatu wassalam, kwa sifa nne. As-sifatu al-ula annahu kana qudwatan fil khair litakmilihi maqam as-sabr wal yaqin alladhain bihima tunalu al-imamatu fi ad-din. Ibrahim alayhi salam alikuwa ni mfano mwema mwenye kuigwa katika khairi, mpaka kufikia Allah subhanahu wa ta'ala kusema wa Ibrahim alladhi waffa. Hakuna ambalo Allah alimtaka isipokuwa alitekeleza kikamilifu alayhi salatu wassalam, mpaka kufikia kuwa alipewa mtoto na Allah subhanahu wa ta'ala katika umri wa utu uzima, kisha amrishwa amchinje. Qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara. Kwa sababu ndoto za mitume ni wahi bila shaka, si ndoto zetu mimi na wewe. Senda ukaota mtoto wako wamchinja ukajifanya njoni kuchinja. Wewe utakuwa ni shetani aliyekuelekeza huko.
Hawa ni mitume wa Allah, na ndoto ni sehemu katika wahi kwa mitume. Ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara. Qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Na Ibrahim alikuwa yuko tayari kumchinja mtoto wake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. فلما أسلم وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا. Kwa hivyo hakuna kile ambacho Ibrahim aliambiwa akifanye isipokuwa alikitekeleza alayhi salatu wassalam. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala akamsifu kuwa alikuwa ni qudwa katika khairi, wa kuigwa katika khairi, kwa sababu alikuwa amekamilisha daraja ya sabr na yaqini. Hivi vitu viwili, subra na yaqini, ukiwa navyo ndio utapata uongozi katika hii dini, utakuwa ni mwenye kuigwa katika hii dini. Asifatu thania, sifa ya pili aliyokuwa nayo Ibrahim akasifiwa nayo na Allah subhanahu wa ta'ala, annahu kana khashi'an muti'an mudawiman ala ibadati Allah ta'ala. Ibrahim alikuwa ni mnyenyekevu, mwingi wa hofu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tena mtiifu, anayedumu katika taa, anayedumu katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. الصفة الثالثة أنه كان معرضا عن الشرك مقبلا على الله تعالى حنيفا. Alikuwa ni mwenye kuipuuza shirk na kuipa mgongo shirk na kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. الصفة الرابعة بعده عن الشرك ومفارقته للمشركين. Mwanzo yeye mwenyewe yuko mbali kabisa na shirki na pia akajitenga na washirikina. Na haya maneno utayapata katika Qur'an akiwaambia watu wake, inni bari'un mimma ta'budun. وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني. Kwa hivyo akajitenga kabisa na vile wanavyoviabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, bali na watu wake akajitenga na wao. Munasabatu al-ayati al-ula lilbab, munasaba wa kuwekwa aya hii ya kwanza katika mlango huu, أنه وصف خليله بهذه الصفات التي هي الغاية في تحقيق التوحيد. الله سبحانه وتعالى amemsifu kipenzi chake Ibrahim alayhi salatu wassalam kwa sifa hizi tulizozitaja hapa, ambazo ndio upeo wa kuihakiki tauhid. وقد أمرنا بالاقتداء به في قوله قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه. Na sisi tumeamrishwa kumwiga Ibrahim alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika sura al-Mumtahina, qad kanat lakum uswatun hasana fi Ibrahim walladhina ma'ahu, hakika nyinyi mna mfano mzuri kwenu kwa Ibrahim na wale waliokuwa pamoja naye. Huu ni munasaba wa aya ya kwanza kutajwa katika huu mlango. Qala munasabatu al-ayati ath-thaniyati lilbab, na munasaba wa aya ya pili kuwekwa katika mlango huu, أن الله تعالى وصف المؤمنين السابقين إلى الجنات بصفات. Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu waumini ambao wametangulia na kuwa mbali kabisa katika daraja za juu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa. A'dhamuha, sifa kubwa kabisa, athana, katika miongoni mwa sifa kubwa kabisa alizowasifu nazo, الثناء عليهم بأنهم بربهم لا يشركون شيئا من الشرك لا خفيا ولا جليا. Amewasifu Allah subhanahu wa ta'ala kuwa hawa watu wema ni wale ambao kwa Mola wao hawamshirikishi na chochote kile, iwe ni shirki iliyofichikamana, iwe ni shirki iliyo wazi. ومن كان كذلك فقد بلغ من تحقيق التوحيد النهاية ودخل الجنة بلا حساب ولا عذاب. نسأل الله أن يجعلنا منهم. Na yote mwenye kufikia daraja hii basi huyu ameihakiki tauhid, upeo wa kuihakiki, na ataingia peponi bila hisabu wala adhabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yustafadu min al-ayatayn, faida zinazopatikana katika aya hizi mbili. Awalan, fadilatu abina Ibrahim alayhi salatu wassalam, fadla ya baba yetu Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na Ibrahim alayhi salatu wassalam ametajwa pia mara nyingi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akamsifu katika aya mbalimbali. Kwa hivyo ana fadhila kubwa. Miongoni mwa fadhila zake katika hii aya, inna Ibrahima kana umma. Thania, الاقتداء به في هذه الصفات العظيمة, kumwiga Ibrahim alayhi salatu wassalam katika sifa hizi tukufu adhimu alizokuwa nazo. Sababu unapomsoma mtume katika mitume ya Allah alayhi salatu wassalam na sifa nzuri walizokuwa nazo, basi ni juu yetu kuwafuata. Ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameamrishwa kuwaiga mitume waliokuwa kabla yake, akaambiwa ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi. Kwa hivyo ni juu yetu kufuata na kuwaiga mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Na hapa tuona Ibrahim alayhi salatu wassalam amesifiwa na Allah na hizi sifa nzuri, na sisi kwetu sisi ni kumwiga ili tuweze kuwa na sifa kama hizi. Thalitha, bayanu الصفات التي يتم بها تحقيق التوحيد. Katika hizi aya tupata bayana ya sifa ambazo mtu akiwa nazo basi kumetimia kuhakiki kwake tauhid, bimaana ameihakiki tauhid anavyostahiki. Rabi'an, wujubu al-ibtiad 'an ash-shirki wal-mushrikin wal-bara'ati min al-mushrikin, wajibu wa kujitenga na shirki na kujitenga na washirikina na kutangaza kuwa mbali kabisa na washirikina. La ajabu upate baadhi ya ndugu zetu si tu kujiweka mbali na shirki na washirikina, yani mpaka kufikia kufurahia mpaka sherehe za kishirikina za kikafiri, wao pia wawe na wao wafurahi kabisa, waona raha, mpaka kufikia baadhi ya wanaojinasibisha na da'wa kuhalalisha kuwapongeza katika idi zao za kufur. Kwa mfano, makafiri wa kinasara washerehekea mazazi ya Isa alayhi salatu wassalam yanayojulikana kama Christmas, lakini wao waitakidi kuwa anayezaliwa pale nani?
Ni Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah ta'ala Allahu amma yaquluna 'uluwan kabira. Au ni mtoto wa Allah. Laqad kafara alladhina qalu inna Allah huwa al-masih ibn Maryam. Wako katika wao wanaosema kuwa Allah ndiye yule Masih ibn Maryam, mmekuja katika sura ya wanadamu ili si kutuokoa kutokamana na dhambi zetu. Sisi hatawasamehe tu kwa kule kule, atakia nini kuja katika sura ya binadamu? Si nataka kuwasamehe, ashawasamehe. Mpaka nije nigeuze binadamu nifanye hivi, usulubiwe mnavyoitakidi nyinyi kwa nsulubiwa, mpaka fanyike haya yote ya nini? Si kuwasamehe madhambi tu, hashawasamehe. Akili ya kuzaliwa pia mtu hana. Au asema ni mtoto wa Allah, waliyadhu billah, ta'ala Allahu amma yaquluna 'uluwan kabira. Kisha apatikane mtu asema maadamu wewe utakidi yafaa kutoa pongezi. Ndo fikra gani? Ndio akili gani? Nini maana ya kutoa pongezi? Ni kuwafurahia lile jambo ambalo wao walifanya. Kwa mfano mtu yuwazini, yuanwa pombe, ambia bwana nakupa mkono bwana, endelea hivyo hivyo, endelea kuna pombe. Mbona wampa pongezi ya kuna pombe huyu? Asema mimi lakini sinwi, mimi nampa pongezi tu. Akili tu ya kuzaliwa. Ndio miji sufi sufi mikubwa kina Aljufri kina nani uhalalisha mambo kama haya. Yeye pia hutoa happy sijui Merry Christmas, ikifika Valentine usema happy Valentine. Hakuna cha kusingiziwa, maana miji sufi ikisikia mambo kama amsingizia shekhe letu. Hebu tulia wewe, wacha ujinga, usifanye jazba. Kuna makubwa zaidi kuliko haya. Sema wazi, ana uhibbu alyahudi. Mfano mtu asema mimi nawapenda Mayahudi. Wapenda Mayahudi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala tukataza, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Ni maadui wale. Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna Allah la yuhibbu al-kafirin. Wazi wazi, la yuhibbu al-kafirin, Allah hawapendi makafiri. Sasa huku ndiko kule tunakuzungumzia hapa kuwa bado mtu akifanya hivyo haja hakiki nini tauhid. Kwa hivyo kuna uwajibu, wujubu libtiadi ani shirki wal mushrikin wal bara'ati min al mushrikin. Khamisan, wasfu almu'minina bitahqiq at-tauhid. Waumini katika aya ya pili hapa iliyotajwa katika suratul Mu'minun wasifiwa kwa sifa ya kuwa wao ni wenye kuihakiki tauhid sawa sawa vile inavyotakikana. Na mlango huu ametaja hizo aya mbili, kisha akataja hadith ambayo biidhnillah taala tutajaribu katika kikao kitakachokuja kuisoma, ingawa ni ndefu, tutajaribu insha Allah taala kuisoma kiasi ambacho ule wakati utaturuhusu biidhnillah. Na ndio akafungia mlango huu, taja aya mbili na hii hadithi. Na kuna jambo ambalo utalilahidh katika hiki kitabu, kitabu Tauhid, kuwa mwanzo mpaka mwisho utakuta ni nusus za Qur'an na Sunna, ama kaul katika aqwal za salafu salih. Hakuna chochote katika kitabu Tauhid hapo utasema amekisema kwa akili yake al-Imam al-Mujaddid rahmatullahi alayhi. Na ndio maana kitabu hiki kikawa na tamayuz sana katika kuizungumzia hasa tauhid al-uluhiyya. Kwa ndani yake ametaja mambo mengi na faida nyingi muhimu, na zote amezitolea dalili katika Qur'an na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kinyume na wanavyodai wengi katika mahasimu ambao wako dhidi ya Imam al-Mujaddid rahimahullah. Kuna mmoja nimesoma katika wale ambao walikuwa wakati wake wakimchukia Imam al-Mujaddid, wasema huyu alikuwa yuadai utume, adai yeye kuwa nani ni mtume. Akiulizwa adai utume vipi, mbona hatuone akisema yeye ni mtume? La katika vitabu vyake, la katika maneno yake. Asema liko ndani ya moyo wake, hajalisema ile. Salala, ulikwenda ukachungulia wewe? Yani lazima yani iwe vile unavyotaka wewe. Na hakuna yeyote aliyemzungumza vibaya huyu mwanachuoni isipokuwa alianguka bila ya hoja, kuanzia kina Dahlan wakati huo mpaka leo kina Al-Maliki katika asri hii, wote waliambulia patupu, kwa sababu dawa yake ameijenga kwa kulingania kutumia Qur'an na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.